Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Mtanzania unanitazama kwa jina naitwa Sheikh Mwaipopo. Mimi professional yangu ni dini, ni mhubiri wa dini. Na kama mhubiri wa dini, dini hii ninaihubiri hapa duniani, sihubiri kule mbinguni. Ili nipate kuhubiri dini, nchi yangu lazima ipate viongozi bora, ipate watu bora, wenye afya bora, wenye utimamu wa akili wa kusikiliza nao yasema na ni yanukuu kutoka vitabu vya Mungu ambaye ni Muumba wa mbingu na ardhi. Nikishapata hao watu na uongozi bora, nipate amani katika nchi yangu. Ninaposimama msikitini, ninaposimama viwanjani, basi maneno ya Mungu yasikilizwe kwa amani, yasisikilizwe kwa mtutu wa bunduki. Hii ndio amani tunayoitaka. Nimshukuru Mungu kunifanya mimi Mtanzania, kwa sababu sikuandika barua kwa Mungu nizaliwe Tanzania. Kuna watu wamezaliwa Somalia ambao sasa hivi ni wakimbizi, hawakuomba kuwa wakimbizi, ni Mungu kawatia katika mtihani. Kuna watu wamezaliwa Rwanda, Burundi, Kongo, wamekimbia familia zao na majumba yao, hawakuomba wao, ni Mungu kawapa mtihani. Mimi na wewe Mungu atujalia tumepata nchi nzuri yenye maziwa na asali, yenye viongozi makini, na tuiombee nchi yetu, Mungu aendelee kuinua ikae katika level nzuri. Leo nitagusia unafiki wa kisiasa, na naomba mnisikilize sana ndugu zangu, unafiki wa kisiasa ni kitu hatari sana. Nimekuwa nikifuatilia unafiki wa kisiasa ni kitu hatari sana. Wallahi bilahi. Ukiangalia hata katika Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza dalili za mnafiki ni tatu. Dalili ya kwanza ya mnafiki, anapenda sana kusema uongo. Dalili ya pili ya mnafiki, ana hiana. Dalili ya tatu, akitoa ahadi atimizi. Na Mungu atuepushe na mambo haya. Yaani mnafiki anakuwa na hiana. Hiana ni ile mtu hataki akaona mwenzake kapata neema, anataka yeye tu kila siku aonekane yeye. Kumbe ajui hata Mungu mitume aliwaleta kwa awamu awamu. Aliompa Musa akumpa Suleiman, aliompa Suleiman akumpa Ibrahimu, aliompa Ibrahimu akumpa Nuhu, aliompa Nuhu akumpa Yahya. Hivi ndivyo mitume walivyokuwa, lakini manabii hawakuoneana husda, waliheshimiana. Na ilifika wakati Mungu akaleta manabii wawili wawili, Ibrahim na Nabii Lot, Nabii Musa na Harun, Yahya na Yesu, lakini hawakudhuliana, waliheshimiana na walipendana. Sasa leo mimi nitazungumzia swala la unafiki, namna gani wanasiasa wanavyoendesha siasa ndani ya nchi hii. Tunaposema siasa, jamani, ni maisha ya watu. Nataka mimi kidogo nimguse ndugu yangu Alfred Polepole. Yeye alikuwa ni katibu wa CCM, katibu mwenezi wa chama cha CCM. Nataka nimguse ndugu yangu Msukuma, yeye ni mbunge tu wa jimboni kwake. Nataka nimguse kaka yangu aliyekuwa katibu mkuu wa chama, Dr. Bashiru. Hawa watu mimi nasema kwa dhati ndani ya moyo, inavyoonekana hawa ndio sababu kubwa ya kutaka kuvuruga hii nchi. Yeye anazungumza ukweli wa Mungu. Hatuwezi kuona viongozi wa namna hii wanataka wao tu ndio wabaki madarakani, wao tu ndio wasikilizwe. Hii nchi inakwenda hivyo toka Mwalimu Nyerere, kamwachia Mwinyi, kamwachia Mkapa, kamwachia Kikwete. Kila mmoja amefanya, na wallahi tusiwe watu wanafiki. Hii nchi hata Nyerere wanaomlaumu, lakini yeye alifanya mema yake anayo. Mwinyi kafanya mema anayo. Mkapa kafanya mema anayo. Mpaka leo maviwanja mipira ni mzee Mkapa. Jamani, bunge la kisasa hilo huko ni mzee Mkapa. Aya, achilia mbali hilo. Tukija mzee Mwinyi, nchi tulikuwa watu tulikuwa hatari gizani kabisa. Mwinyi kaja kututoa tongotongo usoni. Tumejua kula hata na kijiko. Tumejua hata kupiga pasi na kuvaa suti. Ni mzee Mwinyi. Tukija kumwangalia mzee Kikwete, japo kwa watu wanamsema kwa chuki. Tupunguzeni chuki jamani. Kwa kweli tutakuwa tunapata dhambi. Wallahi billahi tallahi. Tulikuwa tuwezi kupanda basi hapa paka Nairobi. Tulikuwa tuwezi kupanda basi hapa paka Mwanza. Kikwete katutengenezea barabara mpaka Mwanza tunapita. Ilikuwa ukitaka kwenda Mwanza unazungukia Nairobi. Leo hii mtu anatoka Mwanza asubuhi saa 12, saa 6 yuko Dar es Salaam. Ni Kikwete. Huyu mzee Kikwete.
KIKWETE huyu huyu ndio katujengea chuo kikuu kikubwa kabisa pale Morogoro na Dodoma. UDOM ile. Ni KIKWETE. Sio mema, mbona watu hatuyasemi mema? KIKWETE huyu huyu ndio alitengeneza mabarabara ya nchi hii yote. Daraja lile la hapo Kigamboni ni KIKWETE. Labda tuwakumbushe watu kama hawajui. Ndio rais aliyeweza kuleta mkutano mkubwa Afrika wa civilian. Ule mkutano ambao paka Obama alikuja, Bush alikuja, Dar es Salaam yote ilifurika. Mahoteli yote yalifurika, pesa ilikuwa inazunguka Dar es Salaam. Sio Jakaya huyu jamani. Haya ni mema. Kaja mzee MAGUFULI, maflyover haya ni yeye mzee wa watu. Kafanya mema mengi, japo kwa muda wake ulikuwa bado miaka 5 ni michache kwa kujenga nchi. Lakini mambo mengi ameyafanya mzee MAGUFULI mema. Kwani tunakosa fadhila kwa viongozi kama hawa? Aya, Mungu kamchukua MAGUFULI, ni kadari ya Mungu, kamleta mzee, kamleta mama yetu Samia Suluhu. Mama huyu kaingia, haki ya Mungu, kafanya mambo mengi mema mazuri. Hivi nyinyi mnafikiri mtu akiwa rais ndio huwa atelezi? Mama huyu kaingia kafanya mambo mengi mazuri, anaifungua Tanzania. Sio kwamba yale ambayo hakuyafanya MAGUFULI ati MAGUFULI labda alikuwa mshenzi au jamani, ndio binadamu wake ulishia pale. Na ambayo aliyofanya KIKWETE ndio binadamu wake ulishia pale. Kwani hatukubali kwamba Mama Samia naye anaweza? Naona zimezidi sana comment za matusi. Hii watu tunakosa adabu kwa viongozi wa kiserikali. Sasa narudi kwa Dar es Salaam. Swala la Polepole. Polepole huyu huyu ni mtu mmoja mnafiki sana huyu kijana. Wallahi wa billahi wa tallahi. Ila mtu akimuona anaweza kusema Polepole mtu mzuri kabisa. Polepole huyu huyu ndiye aliyesema wakati wa Tanzania wapata katiba mpya, ndio alisimamia tunataka katiba mpya. Alipoteuliwa yeye kuwa katibu mwenezi wa CCM, yeye akasema hakuna katiba mpya hapa. Leo hii ametolewa kwenye mamlaka, anaanza kutengeneza ajenda za siri, oh katiba katiba. Oh mara CCM imepoteza dira. Oh mara CCM inakosea. Oh mara nasema hivi kwa mimi ni mwalimu. Wewe Polepole unayasema hivi sasa kwa sababu umetoka kwenye nafasi. Yaani unawatengenezea wenzako ajali ili waonekane wenzako wabaya. Unaichonganisha serikali na wananchi. Wewe Polepole wewe. Wewe Polepole hata umuogopi Mwenyezi Mungu. Wewe si ulikuwa katibu mwenezi wa CCM? Ulifanya nini wewe? Zaidi ya majungu kuzunguka tu mitaani kutukana watu. Sio wewe. Lakini hatukusemi vibaya, tunasema na wewe una mema yako ndani ya chama ulifanya. Lakini kwa nini unashindwa kushukuru? Kwa nini unashindwa kushukuru? Polepole una mabaya mengi sana, madhaifu mengi. Watanzania wamekaa kimya, wanayajua. Na wanaokuunga mkono ni watu wa ajabu sana, mimi nawashangaa. Ni watu wa ajabu kabisa haya mambo unayoyafanya. Wallahi unashangaza sana. Wewe katibu mkuu wewe, bwana dokta wewe. Wewe si ndio ulisema mpaka ukataka kuitia dola kwenye matatizo? Unasema utatumia dola hata kushinda, kuwashinda wapinzani. Sio wewe. Sio wewe katibu mkuu Dokta Bashiru, ulisema klipu zako zilitembea, utatumia hata dola kuwashinda wapinzani. Leo hii wewe umekuwa mcha Mungu tena kwenye siasa. Huo wema umeupata wapi? Jambo ambalo KIKWETE hajawahi kulifanya, Mkapa hajawahi kulifanya, MWINYI hajawahi kulifanya, kina Makambo amekuwa makatibu, kina mzee Philip Mangula amekuwa mwenyekiti wa CCM, watu wakubwa wamekuwa kina mzee Kinana, lakini wewe ulitamka hadharani kwamba utatumia hata dola. Sio wewe. Na bahati nzuri vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vina akili sana, maarifa. Vikakuacha wewe peke yako ukasema maneno yako, wao wakatumia utaratibu wao wanaojua wa kisheria. Leo hii wewe ndio umeanza kusema kwamba unanyoosha mikono tena. Aya, acha hiyo. Nije kwa ndugu yangu MUSUKUMA. MUSUKUMA kama mtu akujua anaweza kusema ni mtu mwema sana. Anaweza kusema ni kijana mwema sana. Lakini wallahi billahi MUSUKUMA ni mtu hovyo sana. Wewe uwezi kumsema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi ni Dar es Salaam lazima niseme mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ananihusu, ni mkuu wangu wa mkoa. Ni mkuu wangu wa mkoa. Unasema eti mkuu wa mkoa wewe ulishindwa kwa ubunge, ukafukuzwa kwa ubunge wa kushindwa. Leo amekuokota, kwa unamwambia rais ameokota mtu. Rais anaweza kaokota mtu. Rais anaweza kaokota mtu.
Alafu nasema eti oh, rais wangu, mwenyekiti wangu. Wewe sio kwamba unamsema huyu mkuu wa mkoa, wewe unamsema rais. Sababu mkuu wa mkoa hapa Dar es Salaam hakujileta, amewekwa na rais na uwezo anao mkuu wa mkoa. Na labda tuzungumzie swala la wamachinga. Hivi jamani, hili swala linahitaji akili. Duniani kama kweli wewe Msukuma umetembea, wewe Polepole kama umetembea, hivi duniani mliwahi kuona wapi watu wanafanya biashara mpaka barabarani? Leo posta yote imechafuka, Kariakoo yote imechafuka. Tuzungumze ukweli jamani. Na hao wamachinga sio wale wamachinga wa miaka iliyopita nyuma darasa la 7. Wamachinga wale wote wamesoma hawa. Mnaoitwa wamachinga wote wasomi, wallahi billahi. Hakuna chinga hata mmoja ambaye mjinga. Kama hana elimu sana na form 4. Kwa ni vijana wanaojitambua wenye akili timamu, wanaohitaji kufanya biashara kwa weledi. Mimi ningekuoneni kama mna akili, mngekaa na mkuu wa mkoa, mkatengeneza utaratibu namna kwamba hawa watu wakitolewa hapa wakawekwe sehemu fulani. Hiyo mimi ningekuwa ndio maana. Lakini hamwezi kumpiga vita tu mkuu wa mkoa kwa kuambia wamachinga waondoke barabarani. Mfano mtu una drive gari, steering load ikakata ghafla, ukawapanda hao watu, kuna kesi? Hakuna kesi, kwa sababu wako hifadhi ya barabara. Kwa mimi niseme kwamba nyinyi baadhi ya wanasiasa, nyinyi ni wanafiki, sio wa kweli kina Polepole. Nyinyi mnamchimba Mama Samia na serikali yake, kwa sababu nyinyi hamna msaada wowote. Polepole, Msukuma, nyinyi si wa kweli. Na mimi nilijiuliza kwanza, Polepole toka lini ulikuwa CCM wewe? Polepole ni mwanaharakati, ni mchochezi kwa lugha nyingine. Ni mchochezi. Wewe si ndio uliyemvua Membe wanachama wa CCM, sio wewe Polepole? Membe hakuvuliwa na kamati kuu wala na halmashauri kuu ya CCM. Polepole ndio ulimvua Bernard Membe wanachama wa CCM bila kujua mchango wa Bernard Membe ndani ya nchi hii, bila kujua Membe ameitumikia nchi. Membe amekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje muda wa miaka 8. Membe amekuwa mbunge. Membe mambo makubwa amefanya jimboni na ndani ya nchi nzima kama waziri. Lakini wewe Polepole ukatoka ukasoma walaka walaka walaka, unasema tumemvua wala bila kumpelekea barua, bila taratibu yote. Sio wewe. Leo hii wewe unataka watu wakubebe nje, au wewe wakuonee huruma kwa lipi? Ulivyofanya ni wewe lazima ufanyiwe hivyo hivyo. Na tufike tukubali jamani, tunapokaa kila siku, oh, Magufuli hakuwa hivi. Kila rais anakuja na utaratibu wake na watu wake, lakini lengo ni kulinda nchi moja na kujenga nchi moja. Tukienda hivyo tutakosea. Basi hata hivyo mkuu wa majeshi naye aseme, mkuu wa polisi naye aseme, sasa itakuwa nchi. Lakini tufike sehemu tuheshimu mamlaka. Madam Polepole nafasi umeshatolewa, Madam kaka yangu dokta umeshatolewa, ulioyafanya yanatosha, mlioyafanya mabaya yenu yako wazi na mema yenu yako wazi. Waachieni waliokuja na wao wajenge nchi. Sisi hatutakubali huu mchezo mnaofanya. Wallahi bilahi hatutakubali hata siku moja. Hatuwezi kukubali hata dakika moja. Tukakuachieni kama viongozi wa dini mnapiga propaganda kutaka kumkwamisha mama na serikali yake, ili Watanzania waone wakuu wa mikoa wafai, waone wakuu wa wilaya wafai, wamuone Mama Samia afai. Hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali hata siku moja. Kwani wakati wako wewe Polepole watu hawakukamatwa nchi? Mbona watu walikwenda jela tu? Wakati wewe katibu wa mwenezi wa CCM, watu hawakukamatwa, watu wamekwenda jela. Sio wakati wako wewe. Kipindi kina Mbowe wamefungwa jela, sio kipindi chako wewe. Wewe si ndio ulikuwa katibu mwenezi? Mbona Mbowe na genge lake wote Chadema walifungwa? Na wewe ukiwa madarakani ulifanya nini? Mbona ukusema? Mbona ukusema? Sasa acheni maneno hayo jamani. Acheni haya mambo. Acheni haya mambo. Tuishi kwa kuheshimiana. Mwacheni Magufuli apumzike. Msikie mnawaumiza familia yake, mnatonesha madonda. Watu kila wakati wanamtaja mzee, mwacheni apumzike. Mungu ameshamchukua Magufuli, aliyoyafanya Mungu ndiye anayejua. Na sisi Waislamu, mtu akishakufa haifai kueleza madhaifu yake, ni haramu. Mtume ametukataza, kakataza kabisa kueleza madhaifu ya maiti. Kwa Magufuli mwacheni apumzike. Mzee Mkapa ameshatangulia, Mzee Nyerere ameshatangulia. Watu oh, Mama Samia anaongozwa na Kikwete. Kikwete lazima awashauri marais Lazima mshauri Mama Rais Samia Suluhu, lazima mshauri. Na serikali na washauri wake Mama Samia. Kikwete lazima mshauri kwanza ni rais aliyemtangulia, alafu Kikwete ni kiongozi aliyekuwa kiongozi mstaafu. Aya, kama kushauriwa na rais aliyemtangulia, mtaka ashauriwe na nani? Akashauriwa baba Mama Samia? Akashauriwa barabarani Mama Samia? Nani amshauri? Kikwete ni lazima mshauri, na ndiye tunayemtegemea sasa hivi katika ushauri wa kinchi ni Rais Kikwete. Mzee Mwinyi ameshakuwa mtu mzima. Mwinyi sasa hivi kisha kuwa mzee, ni baba yetu, ni babu wa taifa sasa. Yeye ni mzee wa kupumzika. Mzee Mwinyi anasema mpaka kuna baadhi ya mambo anasahau utu uzima, na Mungu anasema mkizeeka sana nitakurudisheni kama watoto. Ndivyo anavyotufanya Mwenyezi Mungu. Sasa mnataka rais aliyopo madarakani nani amshauri? Washauri wake ni kina Kikwete, kina Mizengo Kayanza Pinda, kina Kriepo Msuya. Hao ndio washauri wa Mama Samia, na mama anayo haki ya kuwasikiliza kwa sababu walimtangulia. Na rais mwenye busara na akili ni yule anayesikiliza watu kama alivyokuwa Mama Samia Suluhu. Haya, mnamhukumu kwa lipi sasa? Kuikosa nafasi ya ukatibu mwenezi, wewe Polepole imekuwa nongwa. Mbona hayo kuyafundisha wakati ukiwa kiongozi? Ukiwa ndani ya katibu, mbona kuyafundisha? Umekuwa katibu, umekuwa mkuu wa wilaya, mbona kuyasema hayo yote? Sisi tunakuhesabu kama una husuda tu. Kwa acheni watu wafanye kazi zao. Madamu hawamzuii, sisi Waislamu hatuzuii kufanya ibada. Serikali haijatuzuia kufanya ibada, haijatuzuia kwenda hija, haijatuzuia kutoa zaka, haijatuzuia kutoa sadaka. Na Waislamu nakwambieni haya mambo kaeni makini muangalie. Hii ni fitina tu inatengenezwa, ni bomu hili la kumchonganisha Mama Samia na serikali yake yote na mawaziri na wabunge wake na kadhalika, ili tumuone hafai. Kuna watu hata bunge limewakataa sasa, limekupeni adhabu. Bunge limewakataa, limekupeni adhabu kwa sababu ya umangimeza wenu. Nyinyi mnafikiri hata siasa haina mwisho? Hata Mama Samia itafika mwisho wake, na yeye atamaliza muda wake, atakwenda akapumzike na watu wake. Hawa wakuu wa mikoa Dar es Salaam, Mwanza, wote watakwenda wakapumzike. Wewe Msukuma ni mbunge, unao sehemu ya kusemea bungeni. Kwa nini ukaona kulipuka kwenye mitandao? Wewe mbunge wa jimbo, kasemea jimboni kwako. Hapa Dar es Salaam kuna wabunge wake. Ungesubiri wabunge wa Dar es Salaam wako karibuni wabunge zaidi ya watano au wanne, wao ndio wana haki ya kusema. Wewe uko kule, kasemea bungeni kwako, jimbo lako linakushinda. Unakuja kusemea watu wa Dar es Salaam wamekutuma, au wa Mwanza wamekutuma. Kama wabunge hao hawatatusemea Dar es Salaam, tutawahukumu sisi wakati wa kula, sio wewe Msukuma. Kwa mimi nimeanza kupata mashaka kuona viongozi hao hawa wenye chama hicho kimoja wanasema cha CCM, serikali ni hiyo hiyo moja imeundwa na CCM, alafu hao hao waanze kuwabomoa wenzao walioko ndani ya serikali hiyo moja. Hamuoni kwamba nyinyi ni watu waongo, wanafiki? Serikali inaenda, mbona wanafiki? Kama ukame wa maisha toka wewe ukiwa katibu mwenezi, hali za Watanzania ni hivi hivi, hali za Watanzania ni hivi hivi. Acheni kuwachonganisha Watanzania na serikali, acheni. Na mimi nikueleze rais wangu Mama Samia Suluhu, fanya kazi mama yangu. Viongozi sisi wenye akili timamu, wallahi tuko nyuma yako na tutakuombea dua kubwa sana. Tuko nyuma yako mama, tutakuombea dua. Na wamachinga, msikubali kuchonganishwa na huyu mtu, msikubali kuingizwa chaka na huyu Msukuma. Mtakapofikiwa matatizo, mtakuwa mnakimbizana nyinyi barabarani, hamtoweza kushindana na dola. Mtu asiwadanganye. La msingi, kaeni kikao na mkuu wa mkoa na kamati yote ya ulinzi na usalama ya mkoa, muangalie namna gani ya kuweza kutengeneza taswira nzuri ya nyinyi kufanya biashara kwa utulivu. Acheni kulishwa maneno na huyu kwamba nyinyi ndio wapiga kula, nyinyi wapiga kula kweli? Kwani mlimchagua rais ili mvunje sheria? Mlimchagua rais ili mtii sheria, muongozwe na nyinyi mfanye biashara zenu kwa uhuru na kwa uwazi. Na isitoshe wamachinga sasa hivi sio kama wale wa miaka 20 30 iliyopita wa kutembea na mashati matatu mkononi. Wamachinga sasa hivi mnaitwa tu wamachinga, nyinyi sio wamachinga, nyinyi ni wafanye biashara rasmi, kwa sababu mnalipa kodi, mnachangia nchi yenu, mnaisaidia nchi yenu, mnafanya maisha yenu pale, hamumuibii mtu, hamumdhulumu mtu, mko katika njia ya halali.
Sasa huyu Msukuma atakuvurugieni bure, anakupotezeni. Mbona hakwenda kusemea maneno kule kwake? Kwani kwake hakuna wamachinga? Kwa hiyo bwana Msukuma, mimi nakuhesabu kama Sheikh Mwaipopo, wewe ni muongo. Na mimi nawataka hata wananchi walioko kwenye jimbo la Msukuma mkataeni, hafai kuwa kiongozi. Kuna watu walikuwa wameshajiwekea dira kwamba watabaki wao tu ndani ya serikali au ndani ya chama. Chama kinaenda kinabadilika. Walikuwepo watu kina Mzee Mangula, mbona wameachia chama wametulia tu hivyo? Hamjifunzi hata kwa watu kama hawa. Kina Nape na Wia wameachia chama wametulia tu, hamjifunzi kwa vijana wenzenu kama hawa? Jamani, hebu mjifunze ustaarabu. Kuna watu walikuwa wakubwa ndani ya nchi, wakuu wa majeshi kina Mwamnyange, imefika muda wao wameachia, wametulia, ambao wana uwezo mkubwa wametulia tu. Ndivyo serikali ilivyo. Kwa hiyo hata hawa viongozi wote waliopo na wao ukipita muda wao, makatibu wakuu wa chama, wenye viti wa chama, maraisi, Mama Samia, nini na rais wa Zanzibar, ikifika muda wao na wao watapita, atakuja mwingine, watatulia, watabaki kuwa washauri. Nyinyi watu kuweni na siasa za kistaarabu, ACHENI SIASA hizo za hovyo. Wewe Polepole, wewe ndio ulienda unagawa waraka. Uligawa waraka mpaka vyuo vikuu, unasema unataka katiba mpya. Sio wewe Polepole wewe. Alipokuteua Magufuli kuwa katibu mwenezi wa CCM, si ulikataa katiba mpya? Sio wewe. Sasa maneno ya uchonganishi tu unayoleta ni wewe, sio maneno ya uchonganishi unayoleta hapa. Acheni kuwachonganisha Watanzania na serikali. Serikali iko makini, ina vyombo vyake muhimu, vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi, idara ya usalama wa taifa, vyote vinafanya kazi. Jeshi la wananchi, idara ya usalama wa taifa, jeshi la polisi, wote wanafanya kazi kwa weledi. Jeshi la magereza, wahamiaji, kila mmoja anacheza namba yake aliyopangiwa, na wanaliangalia taifa hili kwa umakini. Ndio maana mnaona amani ipo mpaka leo. Na wewe uliweza kuwa kiongozi kwa sababu hivi vyombo viko makini. Acha kuleta songi songi ya bongi sana. Acha kudanganya watu Polepole na genge lako. Acha tamaa, wewe bado kijana, maisha unahitaji. Ujui mama anakufikiria nini, au chama kinakufikiria nini, au serikali inakufikiria nini. Ukiwa na nidhamu unaweza ukaangaliwa tu. Kwani lazima uwe wewe tu? Hata mtoto wako, hata mdogo wako, hata nidhamu yako ya kuonekana una nidhamu inatosha, bado ni zawadi tosha kwako. Kwa hiyo Polepole, jifunze kuwa na busara. Jifunze kuwa na busara. Kwa mnatisha watu ndio wafanya biashara wapi walipa kodi. Hivyo nafikiri ukiwa mlipa kodi ndio una haki ya kukaidi kufanya tu unalotaka katika nchi. Haiwezekani wewe mlipa kodi uwe kila unalotaka unafanya tu. Never. Lazima uhuru uwe na mipaka. Basi tuache watu wakafanya biashara hata Ikulu. Tuache biashara tunafanya hata misikitini, hata makanisani. Waingie wauze tunakununua. Si wanalipa kodi? Waislamu wauze kanzu misikitini, Wakristo wauzie misalaba hata ndani ya makanisa na rozari zile. Lakini haituendi namna hiyo. Hatufanyi namna hiyo. Mimi nimesema haya kwa nia ya dhati, kwa uchungu wa taifa langu. Nikutakie kazi njema Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, Katibu Mkuu wa CCM na wakuu wa mikoa wote wa Tanzania bara. Na Bwana Amos Makalla, kazi unaoifanya sisi tunaikubali ni nzuri tu, watu wasikuvunje moyo. Ni kazi nzuri Bwana Makalla unaifanya kazi nzuri, na ndio kazi inayotakiwa ufanye. Hakuna serikali dhaifu kwa watu wake, lakini serikali isionee watu na haionei watu. Ndio maana mnaona amani ipo. Msidanganywe ndugu zangu kwamba serikali kuoneni, uongo. Biashara watu wanafanya, wanauza na kununua. Lakini hoja wa machinga kwa kweli, angalieni barabara zilivyofurika, zimejaa, mitaa imefurika, watu watafutiwe sehemu husika, watengewe. Watengewe eneo husika. Maeneo yapo mengi, watengewe lile eneo, wafanye biashara kisasa zaidi, badala ya kukimbizana na askari barabarani au kujenga vibanda vya temporary barabarani, yani vibanda vya muda mfupi. Haiwezekani. Kwa tukae tuisikilize serikali, maelekezo itakayotuelekeza. Mimi niwashukuru sana, Mungu akubarikini. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.